Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani wamchao Allahu tabaraka wa taala ndio wenye kufanikiwa na wenye kudumu hiyo siku ya mwisho katika nyumba ya akhera. Bimaana wenye kumcha Allah azza wa jalla ndio wenye kufanikiwa katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera, katika maisha ambayo ya kudumu ya milele na yenye kubaki. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, pale aliposema bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, lakini nyinyi mnapenda zaidi maisha ya dunia hali ya kuwa maisha ya akhera ni bora zaidi kwenu nyinyi na ni yenye kudumu. Bila kupoteza muda, ndugu zangu Waislamu, ningependa kugusia kidogo katika maudhui ya mwenzangu aliyotangulia katika swala zima la elimu, japo kwa uchache, walau dakika 5. Hivyo hatuna budi kuwa na subira kusikiliza kile ambacho nilichokuleteni. Ndugu zangu Waislamu, sote twafahamu ya kwamba Allahu tabaraka wa taala anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, hivi wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Jawabu, hapana, kamwe, daiman hawawezi kuwa sawa, yule ambaye anayejua na yule ambaye asiyejua. Yule ambaye anayejua masala mbalimbali ya dini yake anaweza kafanya majambo kwa kufata sheria ya Uislamu, kwa kufata elimu aliyokuwa nayo, anafanya majambo kwa ufasaha. Kama swala yake ataiswali hali ya kuwa ana elimu nayo, kama atatoa zaka atatoa zaka hali ya kuwa ana elimu nayo, kama atafunga atafunga hali ya kuwa ana elimu ya hiyo funga yake. Lakini kinyume chake, yule ambaye hana elimu, haitambui elimu ya kisheria, huyu zaka yake, swala yake, funga yake itakuwa ni mtihani. Ndugu zangu Waislamu, kama vumbi tulipeperukalo, hana ujira wowote anaopata kutokana na nini? Anafanya ibada pasipo na elimu nayo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, yatakikana iwe mzee iwe kijana, tuingie katika madrasa zetu za dini. Katika msikiti huu kuna shekhe wetu, basi tumkimbilie shekhe wetu katika kuchukua masala mbalimbali ya dini yetu ili kuifahamu dini yetu, ndugu zangu Waislamu. Hivyo basi usijione mzee sasa unasema umri wangu huu na uzee huu nitaweza kweli kusoma elimu ya dini? Wala usikate tamaa ndugu yangu Muislamu katika kutafuta elimu ya Allah azza wa jalla. Nafahamu elimu ya Allah azza wa jalla haina mwisho, bali mwisho wake pale utakapotangulia mbele ya Allah azza wa jalla, utakapotingia katika kaburi, hapo ndio mwisho wako wa kutafuta elimu umeisha. Maadamu uko hai, basi pambana kwa hali yoyote kutafuta elimu ya kisheria kuweza kumjua Allah tabaraka wa taala. Khudhu min alilmi qabla an yaqbada alilm wa qabla an yurfa alilm, chukua elimu kabla elimu haijachukuliwa na kabla haijaondoshwa. Yatakikana uchukue elimu. Elimu itaondoshwa kivipi? Itaondoshwa kwa vifo vya maulamaa, kwa vifo vya mashekhe mbalimbali. Fikiria mwenyewe, mashekhe wangapi walikuwa wanategemewa na jamii, wametangulia mbele ya Allah azza wa jalla, wametangulia mbele ya Allah azza wa jalla. Fikiria hivyo basi, muda tunao, wakati tunao, tutumie hizi neema zetu ndugu zangu Waislamu za afya na muda kwa ajili ya kutafuta elimu ya Allah tabaraka wa taala. La tudayu neema, usichezee neema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatun wal faragh, kwamba neema mbili wamenyimwa wengi miongoni mwa watu, Neema hizo ni afya na muda. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ukitaka kufahamu neema afya na muda, basi nenda mahospitalini, angalia wagonjwa walipolazwa, wanatamani ungekuwa na afya waweze kutekeleza ibada za Allah azza wa jalla, waweze kuisoma elimu ya kisheria kuweza kumtambua Mola wao. Vipi mimi na wewe tuna afya, tunaona uvivu kutafuta elimu ya Allah azza wa jalla, kuweza kumtambua Allah azza wa jalla, eh? Hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufahamisha kusema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, yote yule ambaye atakayetafuta njia ya kutafuta elimu, basi ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala humrahisishia huyo mtu njia ya kwenda peponi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tusichoke katika kufahamu elimu, katika kutafuta elimu yetu, tusichoke kabisa. Alilmu hazina, elimu ni hazina. Hivyo basi tuikimbilie hii hazina ili mwisho wa siku iweze kutusaidia. Ndugu zangu Waislamu, namalizia kwa maneno ya Imam Al-Barbahari pale aliposema, wa'lam, tambua, fahamu, rahimakallah, Allah kurehemu, inna dina innama jaa min qibali llahi tabaraka wa taala, hakika dini imetoka moja kwa moja kwa Allah azza wa jalla, lam yudha ala uquli rijali wa araihim, na hiyo dini ya ndugu zangu Waislamu wala haikuwekwa juu za akili ya watu, haikuwekwa juu ya akili za watu wala rai za watu. Wa ilmuhu inda Allah wa inda rasuli, na elimu yake inatoka kwa Allah na kwa mtume wake. Fala tattabi shay'an bihawaka fatamruka min ad-din fatakhruja min al-islam, usifate kitu chochote kwa matamanio yako ukatoka katika dini na ukatoka katika Uislamu. Kwa hakika hoja, hakika hakuna hoja kwako wewe. Majambo yameshabainishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ameziweka wazi sunna hii katika umma wake. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tusome elimu ya dini kwanza kumtambua Allah azza wa jalla, tuweze kufanya majambo masala mbalimbali ya dini yetu kwa kujua tunafanya hali ya kuwa tuna elimu nalo. Elimu haichukuliwi ama haiwekwi juu ya akili za watu wala katika rai za watu, maana ingekuwa elimu inawekwa katika rai za watu ama inafuatwa kwa kuchukuliwa katika rai za watu, basi ingetokea kwa Saidina Ali ya kupaka maji chini ya nini, ya hofu. Lakini kwa sababu sheria imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutufahamisha, kwa kutuelekeza namna gani atakikana mtu aweze kupaka maji katika hofu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wafanye nini? Wapake juu ya hofu. Lakini ingekuwa katika rai za watu, ingekuwa rai yake mwenyewe msahaba Mtume, basi maji yangepakwa chini ya hofu, kwa sababu ukiangalia tu kwa akili ya kawaida, unapotembea hivi ndio chini kuna kanyaga uchafu nini, lakini mwisho wa siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu upake juu ya nini, ya hofu. Hii kumaanisha kwamba dini yetu haikuwekwa juu ya akili za watu wala rai za watu. Kwa haya machache naomba tutosheke. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.